Habari wakulima wa Tanzania na maeneo yote ya nchi. Kwa majina ninaitwa Emmanuel Minja ama Minja Kilimo, ni bwana shamba wa kampuni ya Seedco Tanzania ninayewakilisha wilaya ya Hanang' ndani ya mkoa wa Manyara. Leo niko mbele yako, ninataka kuzungumza na wewe kuhusiana na mbegu yetu mpya ya alizeti ambayo unaiona katika kipando hiki. Mbegu hii ni mpya kabisa, ndo kwanza tunaingiza sokoni na inajulikana kwa jina la LG 50745 kama ambavyo unaiona kwenye kibao. Sifa za mbegu hii ni zipi? Ningetamani nikupe kidogo kuhusiana na sifa za mbegu hii. Mbegu hii ni mbegu ambayo inakomaa kwa muda wa kati ya siku 90 mpaka 120 inakuwa iko tayari kabisa. Hiyo ni moja, lakini tukiachana na kukomaa, ni mbegu ambayo inastahimili sana ukame. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo yana changamoto za mvua, mbegu hii inaweza ikafanya vizuri. Lakini zaidi ya hayo, sifa nyingine ya LG ni upande wa mavuno. Endapo utaipanda kwa kuzingatia kanuni bora za kilimo, basi ina uwezo wa kutoa kati ya gunia 12 mpaka gunia 20 za kilo 70 kwenye eka moja. Zaidi ya hapo ni mafuta. Ina uwezo wa kutoa kati ya lita 24 mpaka 29 kwenye gunia la kilo 70. Na sifa ya mwisho ambayo ningependa uijue kuhusiana na LG ni sifa yake ya kuinamisha vichwa, kama ambavyo unaweza ukaona mkulima. Kwa mfano alizeti hii imeinama kabisa kabisa. Kwa hiyo hapa hii tunasema ni defensive mechanism, inajilinda, inajikinga dhidi ya mashambulizi ya ndege. Hapa si rahisi ndege kushambulia alizeti hii, kama ambavyo unaweza ukaona haijaliwa na ndege mpaka imefikia hatua hii, ni nzima kabisa. Lakini ingelikuwa imekomaa ikiwa imesimama hivi, basi mpaka hatua hii tungekuta imeshaliwa na ndege vya kutosha. Mpaka hapo sina la ziada mkulima. Ambacho ninakusii ni kwamba chagua kilicho bora kutoka Seedco, chagua LG 50745 kwa ajili ya mavuno mengi, lakini mapato na mafuta ya kutosha. Seedco tunasema mavuno bora huanza na mbegu bora. Asante.